وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.
Bismillahi rahmani rahim, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na baraka zake alizotujalia katika maisha yetu, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufanya sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kumshukuru yeye, kumkumbuka yeye, na tuwe miongoni mwa wale ambao wenye kutenda mema katika maisha yetu hapa duniani, ili tuje kuwa wale watakaofanikiwa kesho akhera mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ningependa kuzungumzia sifa tatu. Mtu ambaye atakayekuwa na sifa miongoni mwa hizo sifa tatu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampenda mwenye kufanya wema wa aina hiyo katika maisha yake. Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza haya katika Suratul Ali Imran, anasema alladhina yunfiquna fi ssarai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yoyote ambaye mwenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa yupo katika hali ya kwamba maisha yake ni mazuri, ama akiwa yupo katika dhiki, anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo ndio sifa ya kwanza, kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kutoa, ndugu zangu, hakuhitajiki mtu awe na kikubwa ama awe tajiri katika maisha yake ndio awe mwenye kutoa. Unaweza kutoa kadri ya uwezo ambao Allah subhanahu wa ta'ala alikujalia katika maisha yako, kwani hakika ya kutoa kunafungua milango mingi ya baraka na neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale wenye kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anawekea wepesi wa aina nyingi katika maisha yao, na Allah subhanahu wa ta'ala anafungulia baraka na neema za aina nyingi katika maisha yao. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tusiliwache hili suala. Ni suala ambalo lilokuwa bora katika maisha ya binadamu, ni suala ambalo lenye kuleta kheri nyingi na lenye kutuepusha na mabalaa mengi katika maisha yetu. Tuwe wenye kutoa mara kwa mara, kuwasaidia watu aina mbalimbali, hususan ndugu zetu wa karibu, jamaa zetu. Tukiwaona kwamba wapo katika shida, basi tuwasaidie. Tusiwe wenye kujifikiria wenyewe tu peke yetu, bali tutoe vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoturuzuku katika maisha yetu, na insha Allah Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia yaliyokuwa makubwa katika maisha yetu, na tutaona maisha yetu yanafunguka na milango ya furaha inafunguka katika maisha yetu. Lakini hilo yote hayo sio makubwa kama kupata mapenzi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakupenda ukiwa ni mwenye kutoa, hali ya kwamba hali yako ikiwa ya kawaida ama hali yako ikiwa yenye wasaa, na au ukawa katika dhiki bado unatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walkadhimina alghaidha, wale ambao wenye kuzinywa ghadhabu zao ama hasira zao. Wallahi, katika jambo ambalo lenye kuharibu maisha ya binadamu, katika jambo ambalo lenye kusababisha matatizo mengi katika maisha yetu haya, hamna kama jambo la hasira katika maisha yetu. Na hasira ni jambo ambalo tumeumbwa nalo, sio jambo ambalo tunaweza kuliondosha kutoka katika miili yetu. Hivyo tujifunze jinsi gani ambavyo tunaweza kuzimanage hasira zetu, jinsi gani tunaweza kuzikontroli hasira zetu katika maisha yetu. Kwani tukiwa tutafanya jambo kwa kutumia hasira, basi ujue ndani yake kutakuwa hamna kheri, bali ndani yake kutakuwa kuna mambo mengi ambayo mabaya yatajitokeza. Tunawaona watu wangapi wanapokuwa na hasira katika maisha yao, yanawatokea katika maisha yao. Wanazungumza maneno ambayo hawatarajii kama wangekuja wangeyazungumza, baadaye wanakuja kuona vibaya kwa yale walikwisha kuyazungumza. Wengine wanavunja vitu, wengine wanapigana, wengine wanasababisha matatizo ya aina mbalimbali kutokana na kuchukua hatua kwa sababu ya hasira ambazo tulizokuwa tunazo katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule ambaye atakayekuja kukosewa na mtu na baada ya hapo akawa na uwezo wa kumiliki hasira zake, ana uwezo wa kumeneji hasira zake, basi mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anampenda katika maisha yake, mtu ambaye atakayeweza kumiliki hasira zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ama mwenye nguvu kati yenu sio yule ambaye mwenye kuwapiga wengine, bali ni yule ambaye mwenye uwezo wa kumiliki hasira zake. Utakapoweza kumiliki hasira zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akiwa mtu anakuja kukasirisha, unaona mtu anakuja amefanya kitu ambacho wewe hukipendelea kikakusababishia wewe kuwa na hasira, ukajiweza kuzimiliki hasira zako zile na kuzimeneji na kuzikontroli katika maisha yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi nakuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia mengi yenye kheri katika maisha yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulinda na mengi ambayo yalikuwa yenye shari katika maisha yako, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia yalikuwa makubwa katika maisha yako, na mbali ya hayo lilokuwa kubwa zaidi, utapata mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna kubwa zaidi ya hilo, kupata mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hivyo pale ambapo unapojihisi kwamba umeingia katika hasira, basi fikiria haya: nikiweza kuzimiliki hasira zangu hizi nitapata mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah hilo litakufanya wewe uwe mwenye kuweza kumiliki hasira zako. Lakini mbali ya hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam katuelezea mengi katika suala hili la kumiliki hasira katika maisha yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameona watu wawili wanazungumza huku wakitoleana maneno wakiwa ni wenye kukasirikiana baina yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, laiti wale wakizungumza kauli moja, basi hakika ya haya matatizo waliokuwa nayo yataondoka. Na kauli yenyewe ni a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukipata hasira, jambo la kwanza kumbuka, sema a'udhu billahi minashaitani rajim, kwa sababu shetani hutumia mlango wa hasira kwa ajili ya kukuletea maasi aina mbalimbali katika maisha yako, kwa ajili ya kufanya wewe ufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukia, kama vile kuzungumza maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala asingependa wewe uyazungumze katika maisha yako, kuvunja udugu, urafiki na Waislamu wenzako na ndugu zako kutokana na hasira ambayo ulikuwa umeipata wakati ule. Shetani huwa hutumia mlango huo ili kukuletea maasi aina mbalimbali, kukuletea mambo ambayo yatakutoa katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukufanya wewe kuwa mbali na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kumbuka, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Lakini akiwa mtu ana hasira hali ya kwamba amesimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha, anasema basi kaa. Ukikaa inakuwa uzito kwako wewe kuweza kuchukua hatua juu ya zile hasira zako. Maana yake ya kwamba kuwa unafanya matendo kutokana na hasira uliokuwa nazo. Na pia ukiwa umekaa unajiona bado hasira inakuchemka katika mwili, basi lala. Lala chini kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hayo yatakusaidia wewe kuweza kuimiliki hasira yako. Na mimi nazungumza, nasema sisi tunayaona masuala haya, tunayasikia na kuyaona kwamba ni masuala madogo, lakini yoyote ambaye atakayefanya basi atakuja kuona athari zake na atakuja kuona maisha yake jinsi ambavyo yanavyobadilika na kuwa miongoni mwa wale ambao watakaopata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua atufanye sisi tuwe ambao wenye kumiliki hasira zetu, atufanye sisi tuwe ambao wenye kuziweza hasira zetu, ili tusiwe wenye hasira ambazo hazihitajiki katika maisha yetu, hasira ambazo zitatusababishia matatizo aina mbalimbali, bali tuwe wale ambao wenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume sallallahu Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, anasema wale ambao walafina anin nas, wenye kuwasamehe wengine. Subhanallah. Mara nyingi huwa tunazungumzia suala la dhambi, tunazungumzia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Mara nyingi huwa tunazungumzia masuala ya aina mbalimbali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na suala la makosa yetu tunayofanya katika maisha yetu, lakini hatuzungumzii suala la kuwasamehe wengine. Tunajisahau katika suala hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sio wewe tu kuomba msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali wewe uwe ambaye mwenye kuwasamehe wengine pindi ambapo watu wanapokukosea, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala asingesema kwamba wasamehe wengine kama watu hawatokukosea wewe katika maisha yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhitajia wewe uwasamehe wale wenye kukukosea wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama utaweza kufanya hilo, na hili ni suala zito, sio suala jepesi. Walokosewa wanajua vizuri, hususan ikiwa watu ambao walikuwa wanawakosea ni watu kutoka katika familia zao. Unakuta watu wamekaa na visasi, watu wamekaa na vinyongo katika mioyo yao miaka na miaka, hawazungumzi, hawasameheani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yoyote ambaye atakayewasamehe ndugu zake, Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu atapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuwa na sifa hiyo, basi naye atapewa na mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wasamehe wengine, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mwepesi kukusamehe. Wasamehe wengine, mioyo yetu itatakasika, maradhi yaliokuwepo ndani ya moyo yataondoka, stress za katika maisha, katika mwili yetu itaondoka, na mwili utajawa na afya na furaha itakuja, kwani hakika utakuwa sio mwenye kuwa unakiweka kinyongo katika maisha yako ambacho kitakusababishia matatizo ya aina mbalimbali katika mwili wako na katika afya yako. Kwa hiyo ningependa sote tuyazingatie haya sifa hizi tatu kwa wale ambao wenye kutaka mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yule ambaye mwenye kutoa kwa ajili yake akiwa yupo katika hali ya raha na furaha, ama katika hali ya dhiki, anatoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya pili, yule ambaye mwenye kuziweza kuzimiliki hasira zake na kuzikontroli na kuzimeneji katika maisha yake na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sifa ya tatu ni yule ambaye mwenye kuwasamehe wengine ambao wenye kumkosea yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wenye sifa za aina hii, basi hawa hamna malipo yao isipokuwa watapata malipo mapenzi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nani ambaye hataki kupendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu wa Kiislamu, wallahi tuamke, wallahi tupigane kuyapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakayependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala amepata jambo lilokuwa kubwa katika maisha yake fi dunya wal akhirah. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa ambao watakaokuwa wenye kupendwa naye katika maisha yetu hapa duniani na kesho akhira. Allah Subhanahu wa Ta'ala asiturudishe nyuma baada ya kutungua kwake huko. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين.